E bwana, jana mimi nimeshuhudia walikuwa wakijadili mambo fulani fulani, msemaji wa klabu ya soka ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, lakini pia vile vile na brother Thabit Zakaria Zaka za kazi eh?
Encyclopedia. Anamalizia kwa kuitwa encyclopedia. Yaani hiyo ndo mtu ambaye hamna kitu hajawahi kujua chini ya jua hili. Encyclopedia zaka za kazi.
Wakawa wanajadiliana kuhusiana na msemo ambao aliusema tajiri wa klabu fulani. Nisifiche kwa sababu iko wazi, Mohamed Dewji alisema tayari ameshatumia zaidi ya B87 tangu ameanza kuhudumu ndani ya Simba 2018, lakini kikubwa zaidi watu wakakubaliana naye bilioni 87 tufanye ni sawa, umetumia. Akasema na jasho, watu wakawa wanajadili sawa, jasho linaweza wachezaji wakawa wamefanya nini, wametoka, lakini pia kunaweza changamoto nyingine, unaweza bwana, tunahitaji kitu fulani, watu wakawa wanafanya kwa in terms ya haraka, unapatwa akili kidogo na jasho linatoka, kwa sababu unakuwa unawaza kitu gani ambacho watu wanajiuliza. Damu kaka, damu
Katika vitu ambavyo amesema kwamba pale yeye amevinania amevitumia na kuvimwaga ni pamoja jasho, akili imetumika, jasho imemwagika, damu imemwagika. Ni kweli.
Na B87.
Na bilioni 87. Iko hivi. Kwanza mimi kila siku nawaambia watu, ndugu yangu, nawe nakupa taarifa hii, ichukue. Dunia hii haijawahi kushuhudia tajiri Muhindi. Umeelewa? Tajiri Muhindi, dunia hii tunaoishi mimi na wewe hii, au sio bwana? Haijawahi kumshuhudia tajiri wa mtindo huu. Dunia hii imewahi kumshuhudia mtu bahili ambaye hawezi kupitwa na mtu yoyote, ni Muhindi. Umeelewa? Yaani mtu bahili kupita mtu yoyote chini ya jua hili ni Muhindi. Muhindi ana hatari. Muhindi wewe leo hii akikutuma uende ukanunue kitumbua, akikupa shilingi 500, chenji yake shilingi 300 anaiulizia. Umeelewa sijui? Na anaiulizia, sio anaiulizia kimasai, anaiulizia anaitaka kweli hela yake. Umeelewa? Huyo ndio Muhindi. Si umeelewa? Sasa ninachokiona nawasikitikia sana Simba Sports sasa hivi yupo katika kipindi kigumu sana. Yaani afu ndo anamtaka Fei wa miti. Yaani bwana. Sasa Fei wewe unaenda kumlipa nini maskini ya Mungu? Haya bwana, msikia tuendelee bwana mambo yetu. Iko hivi. Muhindi huyu amesema bilioni 87, 87 amezitumia pale Simba na watu hawajui hizi bilioni zilikoenda. Bahati nzuri Muhindi alichonifurahisha mimi kwenye timing zake, yeye amejua tu kuzungumzia matumizi, lakini alichokiingiza mwamba huyo hajakisema. Kwa sababu ndio maisha. Unajua kuna watu ambao wamesoma sijui wanaita nini accountant sijui au wamesoma accountancy, wamesoma mambo ya sales na nini hizi marketing hivi mambo gani sijui kama itakuwa economy, wanajua yani haiwezekani kitumike kama hakijaingia.
Mambo wasibu.
Umeelewa? Ili kiingie, ili kitumike lazima kifanyeje? Kiingie. Sasa mwamba yeye kila siku anakuja kuvitema ambavyo vimeje, ambavyo vimetumika, ambavyo vimeingia fanyeje havisemi. Safi, ndio ile akili nakwambia, akili ya nani sasa? Akili ya Muhindi hiyo. Umeelewa? Sasa huku tunakoelekea naiona kabisa hii timu inaenda kupigwa mnada. Umeelewa sio? Ehe, hii timu inaenda kupigwa mnada na kuna lazima, kwa sababu unajua iko hivi.
Kwa nini unasema hivyo?
Ndio maana
Mi nataka tujadili mimi na yeye kitu kimoja. Hem, kwanza endelea alafu.
ndio kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu hiyo ipo, yani kampuni au taasisi yoyote ambayo inadaiwa na ina madeni ya kupindukia, si umeelewa, na inadhihirika dhahiri shairi kwamba hayo madeni haiwezi kuyalipa. Kwani unafikiri kinachofuata ni kitu gani? Ni hiyo kampuni au taasisi kupigwa mnada. Ipigwe mnada, aje kutokea bosi anunue. Akinunua aone anadili vipi na yale madeni. Manchester United bosi aliyoingia amerithi madeni ya timu. Umeelewa? Ndio maana mpaka sasa hivi kuna masuala ya usajili wanagombana, kwa sababu wewe utakaenda kumnunua mchezaji kwa hela nyingi, huku deni timu yenyewe ina deni la kutosha, unafanyeje? Kwa hiyo katika kitu ambacho nawaambia Simba waendelee kukitarajia na wasije wakakifikiri kwamba kitakuja kuondoka. Hao akina Bala Musa Conte sijui watakuja kuwasikia tu. Kwanza anaweza kaja complex hapo Azam Complex. Kwa wenye pesa ndio huku nyinyi mnadaiana chukueni akina Sawadogo.
Balaa Conte.
Umeelewa? Sijui yani wewe haki yako kwa sasa Sawadogo, nenda kamchukue Sawadogo ndo awe mchezaji wako. Umeelewa? Sijui wachezaji wenye yani kizuri gharama. Sasa unataka vipi kwenda kununua kitu cha gharama ikiwa wewe unadaiwa? Hivi wewe mdeni wa mtu unadaiwa, alafu unataka kujifanya kwamba unaishi maisha bora kuliko mtu ambaye unamdai na kudai? Haiwezekani. Umeelewa? Sijui ili jambo liweze kuwa sawa, wewe mdaiwa kwanza ishi maisha kwamba wewe unadaiwa. Haiwezekani wewe mimi nakudai alafu nataka kuishi maisha bora. Tena sometime mpaka mimi ambaye nakudai tena unataka kunivimbia, inawezekana vipi?
Kwa sababu Simba hakuna mtu asimdai. Umeelewa siji? Madeni ya Simba nchi, madeni wanayo kibao. Mpaka wapwa zao, ila tu sasa hivi wapwa zao upepo umetulia. Umeelewa siji? Kwa hiyo hakuna watu ambao wadai hizi timu mbili za Kariakoo hizi, kila mtu anazidai. Ila inategemea tu ni nyakati, mnapita katika nyakati zipi. Sasa hawa wameamua kwenda na upepo ambao watu wamani mijitu ambayo ilibidi itulie, iwe na plani katika mipango yake kama Azamu. Tuko baridi. Umeelewa sijui? Yaani tuko baridi. Upepo mwingi nakwambia unavuma. Tunamtaka Fei. Huku nakwambia anaondoka mtesi kwa. Unasikiliza una lakini unakuta mabosi wewe umewahi kumsikia Yusufu anasema wa Abubakari. Hawa kina zako umewahi kusikia? Zaka ndo kwanza ataandika kimeseji kidogo tu, jamani. Mnapokuwa mnazungumzia wachezaji wenye mikataba au sio bwana, angalia jitahidini kusema ni tetesi, msio mnasema official. Maneno hayo naambiwa kina nani za akina mtu kama Hans Rafaeli. Hans Rafaeli si amewahi kutuuzia Mtasigwa wetu kwenda Yanga. Official kabisa, anaandika official. Mtasigwa saini Yanga. Umeelewa? Lakini azipate wapi?
Anazipata wapi wewe?
Muongo tu anakurupuka kurupuka.
Au counter.
Wale si wanataka, wale ndo wanataka PC, wanunuliwe PC na engineer. Wale wanataka kununuliwa, ndio nao vitaka wale. Kwa hiyo tunafanya sasa basi ni mwendo kumpelemba tu mwamba, kumpelemba tu mwamba onekana ile.
Bei rahisi.
Wewe unapofikiria kwa mfano nikwambie, kwa mfano hata kwa wananchi. Wewe unapofikiria kwamba wachezaji wamemaliza mikataba wote. Ni kweli wamemaliza mikataba. Unaona si? Lakini tunashindana kwa nguvu sana na timu zingine kutoka magharibi, sisi kutoka kaskazini wa Afrika wanawataka, lakini upinzani umekuwa mkubwa. Wewe unafikiri nini? Pale anatengenezewa tajiri mazingira kukubalika. Umeelewa? Kwamba yes, tuligombaniana naye Pacome. Walikuja walitia hela lakini tumeshinda sisi. Hapa credit anapewa nani?
Tajiri.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu wana mbinu za kuzifanya taasisi zao ziweje zishaini.
Kibunda.
Alafu kuna watu sasa badala ya kutuliza akili waone kwamba taasisi zao zinashaini vipi, wao ndio kila siku wanapigana mawe. Nakwambia ile timu inapigwa mnada. Nisikilize mimi, timu inauzwa ile. Ile timu inauzwa ile.
Hivi tangu 2018 aliondoka Luis Jose Miquissone, aliuzwa B2. Tajiri alizichukua hizo B2, mimi nataka tujadili. Chama akauzwa 1.3 akaondoka. Hizo hela zilikuwa zinaenda kwenye akaunti ya timu au zinaingia kwenye akaunti ya tajiri?
Ndio hiyo nimewambia kitu kimoja, tajiri, uzuri wa tajiri, au sio bwana? Huyu ambaye anajiita tajiri, ambaye anakuambia mimi muhindi hawezi kuwa tajiri, yule mwamba manake mpaka hela akinunua skilimu anaandika, hela kama zimenunuliwa barafu anaandika. Hizo bii unazozisema wewe hizo, au sio bwana? Nini hizo? Juzi tu ametoka kucheza finali hapo. Umeelewa? Sio kwamba hela zifanyeje haziingii, lakini ni kwamba chuma hiki kinahesabu hela zinafanyeje zinazotoka tu zinazoingia hapa hazipigwi hesabu. Sijui umeelewa sijui. Yaani mzigo unasoma upande mmoja tu kila siku, mzigo unasoma upande mmoja tu. Upande wa pili mzigo usomi. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo huo ndio utaalamu wake na ndio mwamba wake ndio kila siku. Yaani kila siku unajikuta ile ngoma inaenda kugonga, ikigonga milioni 100 tu.
Bibi.
Mwaka ikigonga bilioni 100 tu. Mwaka huu manake ndio unakuwa mwaka wa mwisho mpaka msimu unaisha. Kasema naenda kutia hela nyingi? Sasa amesema naenda kutia mpungo wa kutosha tu kwenye dirisha ya usajili. Inagonga 100. Ikigonga 100 tu anaitaka timu yake. Iwe munataka au hamutaki, timu yake mfukoni. Famasiala.
Tajiri anataka timu.
Tajiri anaitaka timu na atachukua timu yake tayari atachukua. Nani atailipa? Unajua mimi kuna watu nawaambia kitu kimoja wanashindwa kunielewa na waga nakizungumza sana. Deriki, hakuna watu wenye mapenzi ya uongo. Sijui umeelewa? Na hii naomba uichukue. Hakuna watu wenye mapenzi ya uongo na mapenzi ya kinafiki kama washabiki wa Simba na Yanga.
Wanafiki.
Mapenzi yao ya kinafiki na ya uongo. Unajua kuna nakwambia hivyo? Simba na Yanga zina wanachama. Si ndio? Na ndio wanajifanya wana uchungu sana na timu zao. Sasa kwa nini nakwambia mimi wanafiki na waongo? Hakuna hata mwanachama mmoja wa Simba au Yanga ambaye yeye anatamani kuiona ile Simba au Yanga yake inakuwa na nguvu. Hayupo. Sijui umeelewa? Wanachokitamani wao ni Simba na Yanga zao zipate mabosi ambao watazipa nguvu hizi timu. Sijui unanielewa? Yaani hizi timu sio zenyewe ziwe na nguvu. No, hakuna hata mtu mmoja ambaye anapambania hilo jambo. Wanachokipambania wao ni timu zao kuwapata mabosi ambao watakuja kuzipa nguvu timu. Yaani manake yule bosi akiondoka ile timu inabaki kuwa dhaifu riali kama zamani. Ndio maana nakwambia wao waongo. Kwa sababu mtu ambaye anakupenda au sio bwana, atatafuta na kuangalia namna gani anaweza kukusaidia uweze kujikwamua kutoka ulipo uende sehemu nyingine.
Umeelewa? Sio mtu anakuja kukufanyia wewe msaada. Shika bana, hii hapa kula. Shika, nionyeshe jinsi gani naweza kufanyaje, naweza kula. Umeelewa? Sio unakuja tu kunikurupusha kwamba shika hii kula. Mimi nataka niangalie mipango ya kufanyaje, ya kula, nitengenezee mipango ya kula ili hata wewe usipokuwepo mimi naendelea kufanyaje, naendelea kula. Sio wewe ukiwa haupo tena mimi tayari njaa. Ukiwepo tena ndo nanema, natukana mpaka watu nakwambia na vimba. Uniambii kitu. Tayari kuna mtu kwenye nyuma yangu. Akifanya puchu ametoka. Tayari naanza kutia huruma, jamani, unajua mimi hapa jamani, hali yangu ndugu yetu. Wewe si umetoka kujisifia juzi tu. Ndio maana naambia nchi hii Tanzania timu tajiri ambayo haitokuja kukumbwa na jambo linaloitwa stress ya fedha, Azam FC. Umeelewa? Azam ndio timu tajiri na ndio timu hasa ya mpira wa miguu kwenye nchi hii. Timu hasa ya mpira wa miguu kwenye nchi ni Azam, na ndio timu ambayo ina watu ambao.